Basi leo tunasonga mbele baada ya siku ya jana kukwama sehemu ambayo Rehema alipata nafasi ya kutuambia ni taarifa za kumuhuzunisha, taarifa za kupita katika wakati mgumu. Rehema anasema wako watu wameshapata taarifa, wako watu wameshakutwa na matatizo ambayo pengine mimi yamenipata, lakini katika yote niliyoyapitia nilisema asante Mungu. Nilisema nimepita, sitarudia kupita. Lakini katika pito la mtoto wangu kufariki dunia, Rehema anasema hapa nimepita jamani, hapa moyo wangu umeinama sana, hapa nimeona kabisa akili yangu imefika mwisho, kwa sababu binti yangu, mtoto wangu wa kike amefariki katika mazingira ya kutatanisha na mambo yamefukiwa fukiwa. Hakuna mtu anayetaka nipate haki. Rehema anasema mamangu mdogo alizungumza kwa uchungu sana. Sawa, hata kama nimetenda makosa, lakini kipimo cha makosa ambayo nimeyatenda sistahili kukaa na watoto wangu. Rehema anasema ni muda mwingi sana, ni mara nyingi nimekuwa nikitaka kuishi na watoto wangu, lakini nanyimwa, naambiwa sitakiwi, eti nitawafundisha kuvuta mabangi, nitawafundisha kutumia madawa ya kulevya, na wakati huko mimi nimeshatoka, nimeshabadilika. Rehema anasema mambo haya napoyakumbuka nayazungumza hapa ili jamii ijifunze, lakini pia kupata darasa zaidi. Rehema anasema hii leo. Mama yangu mdogo hakuniacha. Bado mama mdogo alikuwa upande wangu kunisaidia, kunitia moyo. Rehema anasema mama mdogo aliniambia usishughulike na chochote kwa sababu nimeshazungumza. Sisi ni watu wazima. Watakapoona inafaa basi watamleta mtoto wako. Yaani Rehema anasema kwa sababu mimi nilikuwa na watoto wawili. Baada ya mmoja kufariki ina maana amebaki mmoja. Rehema anasema mama mdogo alisema basi ikipendezwa basi watamleta mtoto wangu. Kama ni huduma basi zitaendelea, lakini nikiwa nipo na mtoto wangu, hata kama ni mmoja, mtoto wangu anipe faraja. Rehema anasema niliendelea na shughuli zangu kwa sababu tayari ninafanya shughuli zangu za mitumba. Niliendelea kupambana na mapambano yalikuwa naendelea. Rehema anasema naikumbuka siku moja. Naikumbuka siku hii kwa sababu ni siku ambayo nilikuwa sitoki, sikutoka. Nipo nimetulia nyumbani. Rehema anasema kijana wangu, mtoto wangu wa kiume akaja. Yaani akafika tunapoishi. Mtoto wangu ni mkubwa, ni mkubwa. Alifika akaniambia, mama, yani nakuja nafikiria sijui nitakukuta, sijui sitakukuta. Nikamwambia niko mwanangu. Rehema anasema mwanangu akaniambia bibi yuko wapi? Rehema anasema nikamwambia anakuja, yupo. Akitoka yeye hana kazi, ana sehemu ya ambayo anafanya kazi, kwa hiyo yupo. Unasemaje baba? Rehema anasema mwanangu akaniambia mama, nimechoka, nasikia njaa. Rehema anasema unasikia njaa mwanangu, kwani hujala? Nyumbani hujala? Rehema anasema unajua nazungumza na mwanangu kwa sababu siku zote ambazo nakuja hapa mwanangu hawalalamiki kuhusu njaa, walikuwa walalamiki kuhusu njaa na mazingira ambayo wanaishi ni mazingira mazuri. Rehema anasema lakini mimi ni mama, Kabisa. Nilikuwa na muoji sana ili niweze kujua kuna shida gani, na huyu ni mtoto wangu. Nilipomtazama mtoto wangu ni amepungua, yani amekonda. Amekonda, yani kuna namna ambavyo mwanzo watoto wangu nilipowatazama na sasa naona mtoto wangu amepungua. Nikamwambia hujala baba? Akaniambia mama hapana, sijala, nina njaa. Rehema anasema mwanangu alianza kutokwa na machozi, alianza kulia. Ananiambia mama, nataka nikwambie kitu, lakini usimwambie dadi, usimwambie baba, na usimwambie Maua, usimwambie mama, usimwambie. Nikamwambia niambie. Rehema anasema kwa sababu mwanangu ana njaa nilimwandalia chochote kitu, lakini moyo wangu ulianza kupata tabu. Kwa nini analia? Kwa nini anasema nisimwambie baba, nisimwambie Maua? Kuna nini? Rehema anasema niko na mwanangu tunazungumza. Mwanangu ananiambia, Rehema anasema ananiambia mama, natamani hata nibaki huku. Nasikia amani kuwa hapa. Nasikia amani kuwa hapa. Nikamwambia hapa ni kwa mama yako, ni kwako. Nikuongezee chai. Rehema anasema mwanangu akasema mama inatosha. Rehema anasema nikamwambia basi maliza maandazi, maliza na hiyo chai. Rehema anasema mwanangu alikula vizuri. Akaanza kunielezea. Nikamwambia sasa hebu niambie kuna nini? Sitamwambia baba, sitamwambia Maua. Kuna nini? Rehema anasema mama. Rehema anasema mwanangu akaniambia mama, kitendo ambacho kilifanya ukawa bize hizi siku za katikati, mama ulikuwa uje kututazama. Mama, kuna mambo ambayo yalikuwa sio mazuri. Mama, kuna vitu nyumbani ambavyo vilikuwa havipo sawa. Nikamwambia ni vitu gani? Rehema anasema mwanangu akaniambia mama, hata hujawahi kuniuliza, hata kunichunguza, kwa nini dada amefariki? Mama, dada alikuwa anapata tabu. Dada alikuwa anapata tabu. Alafu nikwambie kitu mama, kila nikitaka kumwambia baba, dada anasema hapana, nisimwambie baba. Nisimwambie baba kwa sababu ameambiwa akisema atauliwa. Rehema anasema mimi kama mama nikashtuka. Nikasema nyie watoto, mbona kuna mambo ambayo makubwa yanaendelea na hukutaka kusema, kwa nini? Rehema anasema mwanangu akaniambia mama, kwani mara ya mwisho wewe kuja kuwa na sisi ni lini? Umepita muda mama. Umepita muda. Baba anamsikiliza sana Maua, anamsikiliza sana mama mdogo, anamsikiliza sana. Lakini Maua hakuwa mama mzuri kwetu, sio mama mzuri kwetu mpaka sasa hivi. Rehema anasema nikamwambia sasa amemfanya nini mtoto? Alimfanya nini dada? Alimfanya nini? Rehema anasema mwanangu akanieleza. Akaniambia Maua alikuwa anamletea zawadi sana. Anamletea zawadi mdogo wangu, anamletea zawadi dada. Sasa ni mtoto wa kike, anamletea zawadi, na akimletea zawadi wanaingia chumbani. Wakiingia chumbani wanakaa sana. Yaani anakaa sana na dada, anakaa sana chumbani. Na kama ni upendo, kwa nini mimi alikuwa niletei? Yaani alikuwa anamletea zawadi tu. Nikimuuliza dada, kwa nini unaletewa wewe mimi siletewa? Anasema Maua amemwambia kwa sababu yeye ni mtoto wa kike, mimi nitaletewa na baba.
Lakini vitu ambavyo yani dada alikuwa analetewa, mara nyingi alikuwa anamletea nguo nyekundu, yani nguo nyekundu tu, nguo nyekundu tu. Maua alikuwa anamletea dada nguo nyekundu tu. Na kuna siku nikamwambia kwa nini anakuletea rangi moja? Yaani anamletea nguo rangi moja. Rehema anasema mwanangu ananiambia vitu vikubwa. Nikamwambia akishamletea hizo nguo nyekundu inakuwaje? Rehema anasema mwanangu akaniambia kwa sababu ni tukio la muda mfupi, yani kwa muda mfupi amefululiza kumletea hivyo vitu vyekundu vyekundu. Lakini kuna nguo moja ambayo alimletea. Hiki ndio kipindi ambacho sasa kabla ya umauti alipomletea nguo, dada alilalamika anaumwa sana kichwa baada ya kuivaa tu. Sasa mama alikuwa ametoka, yani Maua, lakini aliumwa sana kichwa. Aliumwa kichwa alafu alikuwa anasikia kama kuwashwa. Yani mwili wake unawasha. Rehema anasema mwanangu anawashwa. Mwanangu akaniambia ndio mama, alikuwa akivaa nguo anawashwa. Mama, kama unakumbuka kuna nguo moja tulipokuja kukusalimia alikuwa amevaa mpaka viatu vyekundu. Sasa baada ya hiyo nguo nyingine aliyomletea akaumwa kichwa akawashwa. Tangu alipomletea hiyo nguo, dada akawa ni mtu ambaye anaanguka. Anaanguka alafu anapoteza kumbukumbu. Kwa hiyo mama akirudi tukimwambia dada amesumbua, inafika hatua dada mpaka nikawa naenda shule mwenyewe. Mama, naenda shule mwenyewe, nishazoea kwenda na mwenzangu, naenda mwenyewe. Anaombewa ruhusa, anaumwa. Rehema anasema ulishindwa kumwambia mwalimu? Rehema anasema mwanangu ananiambia hapana. Nikiwaambia walimu kuna kipindi ambacho dada anaumwa akiwa shule, wanampa dawa za maumivu. Lakini akienda kucheki hakuna ugonjwa, lakini anaumwa. Sasa kitokea akawa anaanguka sana, lakini anapoteza kumbukumbu. Sasa kuna kitu ambacho siku ambayo ndo linafika jambo linatokea mpaka dada anafariki. Mimi nilikuwa shule, niliporudi Rehema anasema mwanangu anazungumza. Uliporudi ikaweje? Rehema anasema mwanangu akaniambia niliporudi mama, nikakuta dada anamalizia kula, lakini chakula chake kilikuwa kina rangi. Yani sisi tunazoea kula, kwa mfano tukila tunakula na hiyo wanaita mayonnaise. Kwa watu ambao wanatumia mayonnaise utakuwa naelewa, yani inawekwa pembeni, kama unakula chips basi unawekewa mayonnaise. Sasa wakati imewekwa pembeni, basi mimi najua ni vitu kama hivyo mama, lakini chakula chake cha dada kilikuwa kimezidi rangi ambayo haikuwa rangi ya mayonnaise. Rehema anasema mwanangu ananiambia, lakini mama niliponusa, yani niliponusa kile chakula mama, sio mayonnaise ile. Mimi nikabidi nionje niangalie ni kitu gani. Kwa dada aliumwa. Sasa tulipewa msaada, ndo dada akapelekwa hospitali. Lakini mimi kwa sababu nilionja kidogo, lakini ilinipa tabu mama, niliumwa sana tumbo. Niliumwa tumbo. Baada hapo ndo nikaambiwa kwamba dada yeye atalala huko hospitali, yani kwamba amezidiwa. Mchana huo hali ikawa mbaya mama, ndo nikaambiwa dada amefariki. Lakini kile kitu mama mpaka leo sijui ni kitu gani. Hata mimi pia kilinipa shida, tumbo liliuma mama. Rehema anasema Nikamwambia hivyo vitu vilitupwa. Rehema anasema mwanangu akaniambia ndio mama, yako mambo mengi ambayo yanafanyika pale nyumbani mama, sitamani kurudi, sitaki kurudi kabisa, mimi nitakaa hapa. Nikamwambia wakati unakuja huku ulimwaga nani? Rehema anasema mwanangu akaniambia mama, mimi nimeondoka. Yaani nimeondoka kama nilivyoondoka. Yaani nimeondoka, sijataka kumwambia mtu yoyote chochote mama. Mimi siwezi kurudi nyumbani kwa sababu mama ameanza kuniletea na mimi vitu, zawadi, na ameanza kuniletea nguo zile zile nyekundu lakini za kiume. Mimi sitaki mama, sitaki, nitakufa, nitakufa kama dada, mimi sitaki. Rehema anasema maneno ambayo mwanangu amenieleza, niliumia sana, nilishtuka sana. Nikamwambia mwanangu, ulishindwa kumuokoa dada yako, ulishindwa kumsaidia, ulishindwa kutumia kitu chochote cha kunipa mimi taarifa. Ni kweli kabisa dadako amefariki, amelala, na tunaambiwa tusahau. Kweli katika mimi nasahau vipi? Hata mama akija, mama mdogo nitamueleza, nasahau vipi? Nasahau vipi? Napata uchungu. Rehema anasema mwanangu kwa viganja vya mikono yake alinifuta machozi. Mwanangu wa kiume akaniambia, mama nyamaza, usilielie, kama kule nyumbani pia wanagombanaga sana baba na mama mdogo, yani Maua. Baba anamwambia watoto wake ndo kila kitu, yani mimi na dada ndo kila kitu. Maua anamwambia baba kwamba hata hivi vitu unataka uambie watoto wako wavirithi, nitakuonyesha. Mama, ugomvi umekuwa kila siku, wanagombana wanagombana. Mama akasema anayesema atamuonyesha ni nani? Rehema anasema mwanangu anasema Maua. Baba mara nyingi amekuwa anatupigania, wakati mwingine mara nyingi amekuwa anatusifia tunafanya vizuri shuleni, lakini Maua amekuwa akimwambia baba, mtoto wa kike hasa dada atakuwa amechukua akili za yani za kwako mama, yani hana faida kama atakuwa amechukua akili za mama yake za kuja kutumia madawa ya kulevya na kutoroka toroka. Usiwekeze nguvu kwa hao watoto, wamechukua akili ya mama yao. Rehema anasema mwanangu ananiambia mtoto ambaye anapendwa ni mtoto wa Maua, mtoto mdogo yule ndo anafanywa kama yai. Mama, sisi hatuna thamani tena. Rehema anasema mimi nikapata picha, nikasema ndio maana huyo mwanamke kaamua kuumua mtoto wangu, na alitaka kuue na wewe. Mbona pesa, mbona mali tulianza kutafuta na huyo mwanaume? Anajua tulipokutana, anajua kuwa huyo mwanaume alikuwa anauza miwa, anajua. Anajua. Mbona naye ana tamaa? Kwa nini nahukumiwa mimi? Anajua. Rehema anasema ni nani wa kunisikia? Niko na mtoto wangu, yaani nimemkumbatia mtoto wangu, ananifuta machozi tu kabisa. Rehema anasema haya ni magumu sana unaposikia masikioni mwako. Ni maisha ambayo nimeyapitia, nimeyapitia yakaniumiza, na ndio sababu nikamtafuta Kijumbe Brand azungumze yote ambayo nimeyapitia niweze kusaidiwa. Rehema anasema zipo nyakati tunapita na tunapitia maumivu makali, lakini katika yote tunapewa moyo na watu wetu wa karibu, tukiamini kuna sehemu tunafika na kuna sehemu ambayo tunaweza kufika angalau tupate haueni katika mioyo yetu na vidonda vyetu vipone. Ndio Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Rehema. Rehema anasema, mtoto wangu, mama mdogo aliporudi nilimueleza kila kitu. Mama mdogo akasema, nilijua tu damu ni nzito kuliko maji. Nilijua kuna jambo limefanyika. Mimi nilikwambia mwanangu Rehema, ndio maana ni kwenye kikao nikawaambia wale watu, hatujashindwa kuwalea watoto wetu. Kuna mchezo unafanyika. Mwanangu, mjukuu wangu, hapa hutotoka. Utakaa hapa. Kama ni kukusomesha, wanataka kukusaidia, wakusaidia ukiwa hapa na mama yako. Imetosha. Umekaa kwa baba imetosha. Au unataka urudi kwa baba? Rehema anasema mwanangu akasema hapana, nitakaa hapa na mama. Nitasoma nikiwa hapa. Na baba aje nikute nikiwa hapa. Sitaki kukaa na maua, sitaki mimi. Sitaki bibi, sitaki. Takaa hapa na mama. Rehema anasema akili pitia maisha ya Rehema, una lipi la kumfariji Rehema? Unatamani kuzungumza na Rehema, anakusikia kwa sababu Jumatatu tutakuwepo naye hapa. Naamini atakuwa ameshaingia Moshi kwa sababu aliniambia amepanda basi. Kama ndo anafika basi atakuwa amefika, na tamani Jumatatu tutakuwepo naye hapa Rehema. Ndio, nani kutokea wapi?
Unaongea na Amina Harambe, rais wa Kokoto kutokea Pasua.
Karibu sana Amina Rambe, naamini umefuatilia maisha ya Rehema kwa uchache sana. Neno lipi la kumtia moyo unatamani kumwambia ili Jumatatu akiwepo hapa tutazungumza mengi zaidi?
Kwanza kabisa nampongeza kwa sababu yeye ni shujaa, kwa sababu kwa kitendo alichopitia ungekuta ni mtu mwingine angeshapoteza maisha, ila nimwambie kwamba huu ni mtihani Mungu amempa, na huwa atakapokupa mtihani na majibu yake atakuja kukuletea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hilo jaribu lisimvunje moyo, apambane na maisha, apambane kutafuta pesa, apambane na mtoto wake aliyobaki.
Ndio. Ndio.
Huyo aliyokwenda huko mbele ya haki amuombee sana, kwa sababu huyo iko siku Mungu atamuumbua huyo dada, kwa sababu hata ukichale upata yeye, inawezekana ni huyo dada alikuwa hajui kwamba huyo ana nguvu za giza.
Ndio.
Huyo dada ndio aliyomsababisha mpaka akawa kichaa. Mimi nasema Rehema asivunjike moyo, apambane kabisa, apambane, amwangalie mtoto wake na asikubali mtoto wake huyo akaenda kwa huyo mama tena kwenda kuishi, ila ipo siku Mungu amesimama, atasimama na yeye na Mungu atamuumbua mbele za watu.
Ndio. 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 Ndio.
Hata huyo bwana ataona kabisa kwamba huyu hakuwa mke sahihi, alikuwa ni mpotezaji tu, amempotezea muda wake. Langu ni hilo, napenda sana kumpa pole sana.
Asante sana Amina Rambe, shukrani, endelea kufuatilia simulizi na Mungu akubariki.
Amina, tuko pamoja.
Asante sana. Kutokea Dar es Salaam, ili Jumatatu tuweze kuwepo naye hapa studio. Naamini kabisa atakuwa anakusikia kama atakuwa shaingia Moshi. Kwa hebu mtie moyo kama anakusikiliza sasa hivi. Nani kutoka wapi?
Halo, naongea na Zanura kutoka Moshi, Boma Moshi.
Kutokea Boma, karibu sana. Una lipi la kumtia moyo Rehema? Anakusikia, karibu.
Napenda kumpa dada Rehema sana pole kwa haya yote anayopitia. Kikubwa mwombe sana Mwenyezi Mungu na asikate tamaa. Inshallah Mwenyezi Mungu atampa wepesi, hasa hasa apambanie na huyu mwanaye aliyebakia,
Okay.
akae naye kabisa.
Asante sana, shukrani kwa maoni yako.
Nawatakia jioni njema.
Asante sana. Okay. Naomba nipokee simu yako. Nielezee kama simu tatu kidogo tukimbie nazo kwa sababu time inakimbia sana sana sana. Najaribu kutumia muda vizuri kwelikweli ili tuweze kuyafanya yote kwa wakati mwafaka kabisa. Ndio. Pokea simu yako. Karibu. Nani kutokea wapi? Naomba upunguze sauti ya redio yako. Punguza kabisa sauti ya redio.
Naitwa Queen Salha kutoka Boma Ng'ombe.
Karibu sana Queen Salha, karibu. Baada ya kusikia maisha ya Rehema, una lipi la kumtia moyo Rehema?
Asante. Kweli simulizi imeanza tangu mwanzoni inavyoanza mpaka imeshafikia hapo.
Ndio.
Kweli ni jambo la kusikitisha na pia inaniuma sana kuhusu huyo mtoto, kwa sababu mtoto hana hatia yoyote ile.
Ndio. Ndio.
Kwa nini uchukue jukumu la kumuumiza huyo mtoto wakati hana hatia?
Ndio.
Na pia kama umempenda huyo mwanaume, kwa nini usimdhuru huyo mwanaume na kuja kudhuru mtoto wa mwanamke mwenzio?
Ndio. Ndio.
Kuna sababu gani?
Ndio.
Pia hata Rehema nampa moyo na pia nampa pole, kwa sababu Ni mwanamke shujaa.
Ndio. Ndio.
Huko kote alipotembea huko.